Utukufu apewe Bwana.
Haleluya. Mpenzi mtazamaji wa Hebron TV, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Amias Mireni wa ENCC hapa mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ninatumika chini ya mtumishi wa Mungu na mpakwa mafuta wa Bwana Bishop Dr. Manase DM, mbeba maono na mwangalizi mkuu wa makanisa yote ya ENCC Tanzania, makao yake makuu yakiwa jijini Dar es Salaam Mbezi kwa Msuguri, hapa hapa mji wa Bwana. Leo ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Bwana kuwako tena katika studio za Hebron TV ili niweze kukuletea kile kipindi chetu kizuri kabisa ukipendacho cha Utukufu Apewe Bwana. Utukufu Apewe Bwana. Kwa nini utukufu apewe Bwana? Kwa yale ambayo anatenda katika maisha yetu. Na moja ya siri kubwa iliyoko ndani ya kumpa Bwana utukufu ni kama ufunguo wa kuendelea kufungulia mengine ili Bwana aendelee kukutendea. Sikia mpenzi mtazamaji, ukiwa ni aina ya mtu ambaye Mungu anakutendea jambo na huna muda wa kumshukuru, unafunga muujiza wako. Lakini ili Bwana aendelee kukutendea zaidi na zaidi, unahitaji kumtukuza Bwana, unahitaji kumshukuru Mungu, unahitaji kumrudishia yeye utukufu, kwa maana ni yeye tu anayeyatenda hayo. Basi siku hii ya leo tena studioni siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu ambaye leo hii amekuja katika studio hizi za Hebron TV ili aweze kukusalimu, kujitambulisha kwako na kukueleza kwa nini leo hii yuko hapa kumpa Bwana utukufu. Anampa Bwana utukufu kwa sababu gani? Yale ambayo Mungu amemtendea ye mwenyewe atakuja kukueleza hivi punde. Mpenzi mgeni wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya nyumbani kwako?
Habari nzuri.
Karibu sana katika studio hizi za Hebron TV, na saa hii mtazamaji wetu tayari yuko kwenye runinga yake, anataka kufahamu kutoka kwako, unaitwa nani, umetokea wapi, unaabudu wapi, na leo hii una nini kilichokufanya mpaka umrudishie Bwana utukufu siku hii ya leo katika studio hizi za Hebron TV. Karibu uongee na mtazamaji.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa jina naitwa Philipo Andrea, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Kwimba, kijiji cha Nyamatala. Niko hapa katika madhabahu ya mji wa Bwana, naabudu hapa, lakini kuna kitu ambacho Mungu amenitendea tangia nije hapa. Mimi nikiwa huko kijijini nilikuwa mtu ambaye nilikuwa mlevi sana wa pombe, na nilikuwa pia ni fundi seremala ambaye nilikuwa na uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali, kabati, meza, viti vya kila aina, milango. Nilikuwa ni fundi ambaye nilikuwa naaminika sana, na nilikuwa na vifaa vingi sana, lakini kwa sababu ya mambo ya ulevi, shetani alinikamata na akaniburuza. Nikiwa na vifaa vyangu natengeneza, nikipata hela inafika mwisho, aliniwekea kikomo. Ikifika mwisho kwamba umepata hela, inafika sehemu unashindwa kuendelea, unauza vile vifaa. Nilifikisha mara tatu ninauza vile vifaa, mpaka na pale nyumbani wakashangaa, wakasema ni nini hiki kitu hiki, mbona huyu anauza tu vifaa, akipata anauza, akipata anauza. Na sasa kulikuwa na mpaka ambao mwovu alikuwa ameuweka juu yangu, unaona, alikuwa ameuweka juu yangu. Sasa nikiwa kule kijijini, nikiwa mlevi wa pombe, pia nilikuwa ninaingia hata katika kwenye mambo ambayo sio mazuri, mambo maovu, pengine mengine ya kuchukua vitu vya watu. Shetani alinipiga, nikiuza vile vitu vyangu, vifaa vyangu, naingia tena kwenye kuchukua vitu vya watu. Shetani akawa amenipiga. Lakini kuanzia huko kijijini, dada yangu aliyeko huku Dar es Salaam anaitwa Juliet Balongo, aliposikia kwamba huyu maisha yamemzidi sana kwenye maovu, ndiyo alinichukua kuja huku. Ni mwaka 2015 ndio nikafika mahali hapa katika madhabahu hii ya mji wa Bwana. Nimefika hapa Nimekuwa nikimuona Mungu mahali hapa tangia nije. Mungu amekuwa akinipigania kwa mambo mengi sana, hata mengine ni magonjwa ambayo siwezi kuyaelezea, lakini Mungu amekwisha kuyatenda. Bali na
Samahani kidogo, unaposema hapa unamaanisha hapa wapi?
hapa mji wa Bwana, hapa mji wa Bwana ni mengi ambayo ameyatenda, mengine ni magonjwa.
Sawa.
Na sasa katika hili la ulevi namtukuza sana Mungu kwa sababu hili la ulevi lilikuwa ni kikwazo kikubwa sana katika maisha yangu, ambalo lilikuwa likinisababisha hata kuuza nguo ambazo ninavaa ili nipate hela ya kwenda kunywea pombe. Lakini nilipofika mahali hapa nimemwona Mungu kwa upekee sana na kwa ajabu nyingi sana. Mungu amekuwa akinipigania, amekuwa akiniokoa katika unywaji wa pombe. Mungu alipokuwa akiniokoa katika hali hiyo, shetani alitaka kujiinua tena ili anizuie, lakini kwa sababu maandiko yananena kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, mimi nimeyashinda hayo yote. Shetani ameshindwa na Mungu amechukua nafasi ya kwanza akaniepusha kutoka katika hali hiyo ya ulevi. Nilikuwa mtu ambaye sieleweki, nilikuwa mtu ambaye navuta na sigara. Hakuna sigara ambayo mimi sijaivuta, nilipitia katika maisha yangu. Kwa hiyo Mungu wa mahali hapa, wa mji wa Bwana, ni Mungu ambaye ni Mungu aliye mzuri sana. Amenitendea yaliyo makuu, akaniwezesha kuwa mtu mwingine ambaye hata sasa hivi kama unaniona kwenye TV, wewe unayeniona, sio nilikuwa hivi, nilikuwa mtu mwingine ambaye nilikuwa nimechakaa kabisa, na watu wengine walikuwa wamekata tamaa. Kule kijijini nilikuwa mara kadhaa, mara tatu ninataka kufa, naangukia kwenye kisima cha maji, nimelewa pombe, lakini watu wananiokoa. Na sasa ukiangalia hiyo unaona kwamba ni mkono wa Mungu ulikuwa ukinivusha ili nije huku nipate kupona. Sasa nimekuja huku nimemwona Mungu kwa ajabu sana, ametenda yaliyo makuu katikati yangu, amenivusha na hilo tatizo hili la ulevi amenitendea, na mengine mengi ambayo ameyatenda yaliyoko ndani yangu ya magonjwa, Mungu amekuwa akinitendea. Mungu ninamtukuza sana kwa sababu pasipo yeye mimi nisingekuwa na hali hii. Pamoja na dada yangu ambaye alinileta huku, na yeye naweza kumshukuru kwa hali na mali, kwa sababu yeye mwenyewe ndio amelibeba kwa mzigo ili jambo na akanileta mahali hapa, na mimi nikafika mahali hapa. Ninamtukuza sana Mungu wa madhabahu hii. Mungu amenifanya kuwa chombo kingine, kuwa chombo kipya kabisa. Sasa hivi unaponiona mahali hapa, mimi niko katika madhabahu hii ya mji wa Bwana, ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Niko katika kikundi cha kwaya cha Mizeituni wa madhabahuni, ninamwimbia Mungu, na vile vile Mungu ameweka kipaji cha kutunga nyimbo ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo mimi ninamtukuza sana Mungu wa madhabahu hii, na Mungu bado anaendelea kunitendea yaliyo makuu, nami niko mbioni tena kuimba peke yangu ili niweze kurekodi nyimbo ambazo nitaweza kuziimba nikiwa peke yangu. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu hii ya mji wa Bwana, wewe ndugu mtazamaji unayenitazama, ujue kwamba Mungu wa madhabahu ya mji wa Bwana ni Mungu anayeweza mambo yote, hakuna lililoshindikana kwake. Maandiko yananena katika Zaburi ile ya 18 mstari ule kuanzia wa 18 yananena ya kwamba walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu, akaniponya, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Mungu alipendezwa na mimi, aliona kwamba kwangu mimi kuna kipawa ambacho kimo ndani yake cha kumtumikia yeye. Ndio maana Mungu amekuwa akinipigania, ninapoanguka Mungu ananisimamisha tena hadi kufika sasa hivi. Mungu ametenda mengi yaliyo makuu ndani yangu. Hivyo ninakusihi wewe ndugu mtazamaji, wewe uliyeko kule kijijini au uliyoko huku, unakunywa pombe, umekata tamaa, unajiuliza maswali, nitafanyaje? Pengine wengine umeenda labda kwa mganga wa kienyeji, umefika kule kwa mganga wa kienyeji, hela zako zimeliwa, hujapona. Na kusihi nikikwambia ya kwamba Mungu yupo. Mungu wa madhabahu ya mji wa Bwana yupo. Ukimwamini yeye, Mungu atakupigania, atakutendea, utaondoka na hali hiyo. Pengine wengine umemaliza hela zako nyingi sana katika mambo kama hayo, umeacha familia yako, lakini nakusihi nikikwambia Mungu wa madhabahu ya mji wa Bwana anatenda yaliyo ya ajabu.
Kwangu mimi amenipigania, ameniokoa, ningekuwa nimeangamia, lakini sasa hivi niko hapa madhabahuni, ninamtukuza Mungu, nikimshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda katikati yangu. Bado nipo naendelea, Mungu ananifinyanga, na sasa bado ninaendelea na safari ya wokovu wangu, nikiamini ya kwamba hakika Mungu yuko anaweza. Sina kiu tena ya kuingia kwenye mambo hayo ya ulevi na uvutaji wa sigara. Ndugu mtazamaji, nakusihi usikate tamaa. Mungu yupo, yeye anaweza, yeye anaweza mambo yote. Wewe uliyekata tamaa usichoke, kwa sababu Mungu wa mji wa Bwana anatenda yaliyo makuu. Sio kila madhabahu inatenda yaliyo makuu. Kuna madhabahu zingine ukienda unashindwa hata kupata majawabu yako, lakini mimi nasema yule Mungu wa mji wa Bwana anatenda yaliyo makuu, kwa sababu mimi nimemuona, na watu wengi ambao wametendewa matendo makuu mahali hapa ni wengi sana. Mimi katika maisha yangu nimekuwa nikiwa na mambo magumu magumu, kulikuwa na mipaka fulani ambayo haiwezi pengine nyingine kuelezeka. Ukitaka kufanikiwa unashuka, ukitaka kufanikiwa unashuka, lakini kumbe kuna ngome ambayo ilikuwa ikinizuia, na sasa nimemuona Mungu kipekee, ngome hiyo ikianguka na madhabahu inanitetea, na mpaka sasa hivi niko madhabahuni hapa, ninamtukuza Mungu kwa yale yote ambayo ameyatenda katikati yangu. Bado ninaendelea na safari ya wokovu, nimekaza mwendo kumtumikia Mungu na wala sitarudi nyuma tena. Na kusihi wewe uliyekata tamaa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anaweza mambo yote, atakupigania na atakutendea. Usilalamike kusema kwamba mimi nimeshindwa nini na nini. Wale waganga wa kienyeji wanakudanganya wewe uliyeko huko, wanakudanganya. Kama unaenda kwa waganga wa kienyeji, achana nao, hao watakulia hela zako na wewe utabaki hivyo hivyo. Ukija kwa Yesu hakuna gharama, kwa Yesu hakuna gharama. Mungu atakutendea yaliyo mazuri, utaondoka katika hali hiyo, nawe utamtukuza Mungu, utakuwa na familia iliyo nzuri kama una familia. Ndugu mtazamaji, ninakusihi usikate tamaa, usiache. Mimi nimemuona yeye akinitendea yaliyo makuu, akinipigania mpaka sasa niko mahali hapa nikiwa vizuri, niko mahali hapa nikiwa vizuri, niko na mchakato wa kuingia katika ndoa, na Mungu mwenyewe amefungua njia, nami nitakuwa na familia yangu. Hakika Mungu wa mtu wa Bwana anatenda yaliyo makuu.
Samahani kidogo mtumishi wa Mungu. Kuna mahala umesema kwamba unaongea na mtazamaji, unamwambia akienda kwa waganga ya kienyeji wanamdanganya. Wewe katika maisha yako kabla hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, uliwahi kwenda huko mpaka ukajua kwamba wanadanganya? Kwa waganga ya kienyeji uliwahi kwenda?
Niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, na yeye akawa anasema kwamba ataniponya na hali hii ya ulevi wa pombe. Alichukua hela zangu, lakini katika hali hii hakuniponya. Nikaona huyu amenidanganya. Nilitumia dawa yake, lakini nikaona haifai, huyu amenidanganya. Mpaka sasa nasema ya kwamba waganga wa kienyeji hawana kitu chochote kile. Ambaye ana majawabu ya kukuponya ni Mungu peke yake tu. Wale wengine hawawezi. Hata ukienda mahospitalini hakuna, unajidanganya.
Ngoja, samahani kidogo. Kwa waganga ya kienyeji ndio ulienda ukatoa hela na shida yako haikuisha.
Haikuisha,
Lakini ulipokuja kwa Bwana Yesu,
imeisha kabisa.
lakini hospitalini tunaamini hospitali kwamba madaktari wapo na Mungu anawatumia madaktari kutuponya.
Ndio, ndio,
Daktari anatibu, Mungu ndiye anayeponya.
ndio, ndio,
Hata sisi tuliokoka sio kama hatuendi hospitali, huwa tunaenda, lakini sio kwa waganga wa kienyeji.
ndio, ndio.
Kwa hiyo niliweke vizuri hapo kwamba mpenzi mtazamaji, hatumaanishi kwamba ukiokoka huhitaji kwenda hospitali. Hospitali nenda ukatibiwe, lakini majawabu yote yanapatikana kwa Mungu, kwa sababu kazi ya daktari yeye huwa haponyi. Daktari anakuponya na anakutibu kwa uwezo wa Mungu na taaluma aliyopewa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anayekuponya. Kwa hiyo usiache kwenda hospitali. Tunaenda hospitali na Mungu tunamwamini anatuponya. Endelea mtumishi wa Mungu. Umesema una mpango wa kuingia kwenye ndoa.
Na mpango wa kuingia kwenye ndoa, naona Mungu amenipa kibali hicho, na sasa mwaka huu ninawathibitishia ya kwamba mwaka huu nitavuka na ndoa yangu, kwa sababu Mungu mwenyewe amepanga hivyo.
Karibu, endelea na ushuhuda wako.
Amenitoa kwenye yale ambayo yalikuwa yakinizuia, na sasa hivi Mungu ananiingiza kwenye hali nyingine. Niko ninamtumikia Mungu na amenipa kibali cha kufunga ndoa mwaka huu.
Na amenionyesha yule ambaye anataka yeye mimi nifunge naye ndoa. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu hii ni Mungu anayetenda mambo makuu, matendo yake makuu. Kwa hiyo kama wewe umekata tamaa, unajiuliza maswali yaliyo mengi yamekutatanisha juu ya maisha yako, umepitia mambo yaliyo magumu, ukija madhabahuni hapa kwa Yesu, Mungu atakutendea. Wengine wengi wanaweza wakawa na kuambia maneno mengine ambayo labda ya kukatisha tamaa, lakini wewe ukikaza mwendo na kuamini kwamba Mungu yupo, ukipiga madhabahuni Mungu atayatenda. Ni wengi wanakuja mahali hapa, wanaondoka na majawabu, wanaondoka na shuhuda zao. Na wewe nakusihi, wewe mtazamaji, wewe unayetuangalia hata saa hii, chukua hatua, fika madhabahuni hapa mji wa Bwana, ukapate majawabu yako ya yale yanayokutatiza. Usichoke na wala usilalamike kwamba mimi sijui nitakuwaje. Hapana, Mungu yupo. Mungu anaweza mambo yote. Mimi Mungu amenipigania sana, nisingekuwa na hali hii, lakini kwa sababu ni Mungu alikuwa na kusudi na mimi ili nipate kumtumikia, ndio maana niko na hali hii. Mnavyoniona niko na hali nzuri sasa hivi ni kwa ajili ya Mungu. Kipindi kile nilikuwa katika hali hiyo, nilikuwa sio hivi. Hata nguo nilikuwa sina nguo, nilikuwa navaa ovyo ovyo, na wala nilikuwa siogi, kwa sababu mwovu akikupiga huwezi kukumbuka na mambo mengine. Lakini mimi nimekuja hapa, Mungu amenitendea yaliyo makuu. Nimetoka kule nimekuja hapa madhabahuni hapa, Mungu ametenda yaliyo makuu. Nilikuwa mtu mwingine na watu walikuwa wakinishangaa, wakiangalia mahali ninapotokea, wanaona kwamba haiwezekani huyu awe hivi, haiwezekani, kuna kitu. Na kweli kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinanifuatia, lakini Mungu wa madhabahu hii amenitendea yaliyo makuu. Hata kwa wanandugu nimekuwa kioo, wanaposikia ya kwamba mimi niko vizuri na wanafurahia, wanasema ya kwamba hakika Mungu ni mwema, Mungu yupo. Namtukuza sana Mungu kwa matendo makuu ambayo anazidi kuyatenda katikati yangu.
Asante. Labda nikuulize swali kidogo. Ulipokuwa unakunywa pombe ulikuwa na marafiki zako wengi na mlikuwa mnavuta sigara, na baada ya kuja kwa Yesu sasa wale marafiki bado uko nao au umeachana nao kabisa?
Marafiki nimeachana nao kabisa na wala tuwakumbuki tena marafiki.
Na kama umeachana nao sasa, unawaeleza ni kwa sababu pengine inawezekana sasa hivi wengine wanakutazama kupitia kwenye TV sasa hivi, labda pengine yuko kwa jirani yake au yuko mahala, kwa sababu wengine hata siku hizi baa wanaweka mambo ya Injili, pengine yuko baa sasa hivi anakunywa sasa na anavuta sigara, unamshauri nini yule ambaye alikuwa rafiki yako na sasa hivi anaona umebadilika kwa kiwango hiki?
Mimi ninachotaka kumshauri yule ambaye alikuwa rafiki yangu, wapo marafiki walikuwa wengi ambao tulikuwa nao, tunakunywa nao pombe, tunavuta nao sigara, ni marafiki wengi ambao wapo. Ninawasihi tu kama wananisikia sasa hivi, wachukue hatua, wamwamini Mungu. Hata kama wanashindwa kufika huko, lakini Mungu yuko mahali popote pale. Wakienda katika madhabahu wakajisalimisha katika madhabahu, Mungu akawaokoa, watakuwa salama, kwa sababu ukijifungamanisha na madhabahu umeenda ukaokoka, na Mungu anakurehemu katika yale yote ambayo ulikuwa unayapitia. Ukimwamini yeye anaweza kukutendea muujiza ambao watu watashangaa, wataona kwamba wewe kwa kweli umebadilika. Mimi nawasihi wasikate tamaa. Wewe uliye na uwezo, njoo madhabahuni hapa mji wa Bwana. Wewe ukiwa unanisikiliza, njoo, Mungu atakuponya, utaondoka katika ulevi. Kama uko katika ulevi unajidanganya, utaishi ukiwa ukitaabika tu, lakini ukimwamini yeye Mungu, Mungu atakuponya. Chukua hatua, achana na mambo hayo, uje kwa Yesu naye atakuokoa.
Na la zaidi tena zaidi ya hapo, mtumishi wa Mungu.
Zaidi ya hapo ni kumtukuza sana Mungu kwa sababu ya yale aliyoyatenda katika maisha yangu, kwa sababu inawezekana ningeangamia, inawezekana ningekufa kabisa. Mungu alikuwa anakusudi ni mtumikie, lakini shetani alikuwa anakusudi la kuniangamiza kabisa. Asingekuwa ni mkono wa Mungu, mimi ningeangamia, pengine nisingekuwa naongea wakati huu, lakini Mungu alinitetea kupitia Dada yangu Mungu akamtumia naye akanileta huku, mpaka sasa hivi niko katika madhabahu iliyo sahihi, madhabahu inayojibu. Na hivyo nikiwa na wasihi ndugu zangu kwamba waachane na mambo ya ulevi, waje madhabahuni, waje wakutane na Yesu. Yesu yuko kwa ajili yao, atawaponya nao wataondoka katika tabu hizo ambazo mimi zilikuwa zikinizonga. Sasa hivi mimi niko vizuri, namtukuza Mungu. Nitakapokuwa na familia yangu nitatenda yaliyo mengi yaliyo mazuri, na watu watashangaa kwa sababu nilikuwa nimezuiwa. Sasa hivi mlango umefunguka na nimeona kibali kinakuja ambacho nitatenda yale yaliyo makuu na watu watashangaa.
Asante sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, ninakushukuru kwa muda wote ambao umekuwa pamoja na sisi. Ninaamini kabisa kwamba umemsikiliza vyema mtumishi wa Mungu, jinsi ya historia ya maisha yake kwa ufupi aliyokueleza, jinsi ambavyo alikuwa ameshikwa na dunia, ulevi, na anakuambia hakuna sigara ambayo hajawahi kuvuta. Sasa inawezekana pengine wewe unanifuatilia saa hii, maisha yako bado yapo gizani kama ambavyo yalikuwa gizani huko duniani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Leo hii unapomwona ametakata namna hii ni kwa sababu ya maisha ya wokovu. Huyu Yesu wa wokovu tunayemnena habari zake amebadilisha maisha yake kutoka kwenye ulevi, sasa hivi anamtumikia Mungu, na amesema wazi kabisa kwamba ni mtumishi wa Mungu, anaimba kwaya. Ni kweli ni mwanakwaya mzuri kabisa na anatunga nyimbo zake nyingi, lakini alifika mahala pa kukata tamaa. Yesu huyu wa msalaba akamwokoa, na wewe atakuokoa na utakuja kumtukuza Mungu kama ambavyo huyu amemtukuza Mungu. Basi kufikia umbali huu sina budi kukuaga, lakini kabla sijakuaga nikukaribishe ENCC hapa Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, kwa maombi, maombezi na hata ibada. Na ukishindwa kabisa kufika ibadani, bado unaweza kuungana nasi huko huko uliko nyumbani kwako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa upande wa YouTube utatupata kupitia Hebron Media, Hebron Media. Na kwa upande wa Facebook tutafute kupitia ENCC Mji wa Bwana, ENCC Mji wa Bwana, Instagram ENCC Mji wa Bwana. Na kwa maombi, ushauri na maombezi unaweza ukatupigia simu au ukaandika message kupitia kwenye namba zinazopita kwenye screen yako. Zaidi ya yote, wakaribishe ndugu jamaa na marafiki kwenye kipindi kingine cha siku nyingine kama hiki cha kumpa Bwana utukufu. Utukufu apewe Bwana. Mpaka siku nyingine, ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Amias Mireni wa ENCC hapa Mji wa Bwana kwa Bishop Dr. Manase DM. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye, na wema wa Mungu dumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.
Utukufu apewe Bwana.